Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni Ufaransa. Ufaransa imetuma wanajeshi zaidi ya 2000 nchini Ukraine kupigana kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Ufaransa walikuwa wanapinga hili, lakini rais wa Ufaransa alishasema kwamba atafanya kila njia kuisaidia Ukraine kupambana na Urusi. Urusi inaizamisha NATO katika matope. Urusi inaizamisha NATO katika matope ya Ukraine. Ni wanajeshi wa Ufaransa. Ufaransa akiwa kama mwanachama wa NATO. Ni ajenda ya siri waliokuwa NATO. Ni juzi juzi tu vikosi vya Poland viliuawa, viliangamizwa karibu na Avdiivka. Wanajeshi wa Poland waliangamizwa wakazikwa kwenye matope ya Avdiivka. Urusi ilipata taarifa kwamba kuna wanajeshi wa Ufaransa, ndipo Urusi ilipoapa, Urusi ikaapa kuua Wafaransa wote walioko Ukraine. Russian servicemen to kill all French soldiers in Ukraine. Wakaapa Warusi kwamba wataua wanajeshi wote wa Ufaransa, na wameshaanza kuwachinja wanajeshi 147 kati ya 367 waliotangulia kule wameshachinjwa chinjwa. Wafaransa wameshachinjwa. Urusi inaizamisha NATO katika matope ya Ukraine. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope kule Ukraine. Wafaransa wameshaangamizwa. Wanajeshi wa NATO wako Ukraine, wanapambana bega kwa bega na Ukraine, wanataka kuiangamiza Urusi. Baada ya Wafaransa kuchinjwa chinjwa, Rais wa Ufaransa Macron, Emmanuel Macron alikataa kukubali kwamba wamechinjwa. Macron denies death of French troops in Ukraine out of fear of protest. Yani anaogopa kukubali kwamba Wafaransa wamechinjwa kusudi wananchi kule Ufaransa wasije wakaandamana kuwadai watu wao. Anaficha ukweli. Wafaransa wameshachinjwa, Poland wameshachinjwa, Marekani, Uingereza wameshachinjwa chinjwa kule. Tunajua kuna wanajeshi wa Marekani na Uingereza waliokuwa nchini Ukraine. Urusi inaizamisha NATO katika matope ya Ukraine. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope kule Ukraine. US Abrams tanks Bradley APCS unloaded in Greek. Hivi ni vifaru vya kisasa vya kivita vya Marekani vinaitwa Abrams. Haya ni magari ya kisasa kabisa ya kivita yanaitwa Bradley, vyote vikiwa vimetengenezwa na Marekani. Inaripotiwa vilikuwa vimeshafika kule Ugiriki vikielekea nchini Ukraine. Wanatuma mavifaa ya kila aina, wanatuma vifaru, wanatuma magari, wanatuma makombora, wanatuma bunduki, wanatuma kila aina ya silaha kule Ukraine. Lakini Urusi imesimama kidete. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope ya Ukraine. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope kule Ukraine. Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani wote wameshakipata cha mtema kuni. Russian troops destroy fourth US made Abrams tanks in Ukraine. Yaani vikosi vya Urusi vimeshaanza kuzamisha yale mavifaru ya Marekani ya Abrams yaliyopelekwa kule Ukraine. Warusi walisema yalete, leteni vifaru hivyo, mkifikisha vifaru hivyo hapa sisi tunavichoma moto. Warusi waliposema hivyo, vifaru vikatia nanga kule Ukraine, wakaanza kuvichoma moto. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope kule Ukraine. Sio tena jambo la siri. Wafaransa, Waingereza, Wajerumani, nchi za Magharibi zinafanya kila njia ili Urusi isishinde vita, na sasa wanaanza kupoteza watu wao. Na Urusi imesema leteni, leteni wanajeshi wenu, leteni vikosi vyenu Ukraini, sisi tutavionyesha kazi. Another Abrams tank hit near Avdiivka. Yaani kikosi Cha Urusi kimeshaangamiza kifaru kingine cha Abrams karibu na Avdiivka. Hizi ni habari toka katika shirika la habari la TASS, TASS News Agency. TASS News Agency ndio linaripoti habari hizi. Urusi imepambana na NATO, Urusi inaiangamiza NATO, Urusi inaizamisha NATO kule nchini Ukraine, inaizamisha kwenye matope. Ni Ufaransa, ni Marekani, wanajeshi wa nchi hizo wameshateketea kule vitani nchini Ukraine, hawana tena la kusema, lakini hawachoki. Baada ya Urusi kuangamiza hao watu, kuangamiza majeshi, kuangamiza vifaru, sasa Urusi anawaonesha kazi. Anasema sasa ni muda wa makombora, ameamua kuiangamiza Kiev. Urusi inaishambulia Kiev kwa makombora ya hatari, makombora ya hali ya juu yaipiga Kiev. Mkuu wa utawala wa kijeshi mjini Kiev, Sergei Popko, amesema kuwa kulingana na data za hivi karibuni watu 12 walijeruhiwa kutokana na shambulio la kombora huko Kiev. Huduma ya dharura ya jimbo hilo iliripotiwa waathiriwa 13 wakiwemo watoto. Wanasema kwamba wamepigwa, wakaathiriwa, wakajeruhiwa na wengine kuuawa, na sasa hakuna taarifa za vifo, ndivyo wanavyodai. Jeshi la anga la Ukraine limeripoti kuwa makombora 31 yalidunguliwa wakati wa shambulio hilo. Eti wamedungua makombora 31. Makombora yalikuja kutoka kaskazini, mwelekeo wa shambulio ulikuwa Kiev, wanaripoti wa Ukraine. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope ya Ukraine. Kulingana na vikosi vya wanajeshi wa Ukraine, jeshi la Urusi lilitumia makombora 29 ya KH-101 na KH-555. Hayo ni makombora ya Urusi. Makombora hayo yalirushwa kutoka kwenye mabomu ya kimkakati ya 11 ya Tu-95 MS. Hiyo ni ndege ya kurusha makombora ya Urusi Tu-95 MS. Urusi inaizamisha NATO katika matope ya Ukraine. Kwa kuongezea, kulingana na ripoti za jeshi la anga la kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, kulikuwa na makombora mengine mawili ya hatari ya ballistic. Makombora hayo yanaitwa Iskander M na Kinzhal. Sasa wanadanganya, wanasema kwamba wanaweza wakaizuia Iskander M. Hivi wanaijua Iskander ni nini? Hivi wanaijua Kinzhal ni nini? Makombora ya Kinzhal ni makombora aina ya hypersonic. Makombora ya Iskander M ni makombora hatari ya hypersonic, yale makombora yanayosafiri kwa kasi mara 10 zaidi ya kasi ya sauti. Yameipiga Kiev. Mpaka sasa hivi Kiev hakuna umeme. Mpaka sasa hivi Kiev ni tabu tupu. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope ya Ukraine. Urusi inaizamisha Marekani kwenye matope kule Ukraine. Ukraine inasema imenasa makombora 31. Eti huko Kiev wamenasa makombora 31. Na sasa wanakiri kwamba watu 17 akiwemo mtoto mmoja wamejeruhiwa, wanne kati yao wamelazwa hospitali na wengine kufariki. Ndivyo sasa wanavyosema. Hayo makombora ya Urusi wameyataka wenyewe, ni Urusi inaishambulia Ukraine. Ni Ukraine iliyoanza kuivamia Urusi wakati wa uchaguzi uliopita katika mji wa Belgorod. Ukraine ilienda kuishambulia Urusi na sasa Urusi inalipiza kisasi. Ni shambulio kubwa zaidi la Urusi katika wiki kadhaa na linafuatia kiapo kutoka Moscow cha kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi ya hivi majuzi yaliyofanywa na Ukraine kwenye maeneo ya mpakani. Hicho ndicho tunachoongelea. Wa Ukraine walienda kuishambulia Urusi na sasa Urusi inalipiza kisasi. Ni shambulio hilo hilo lililomfanya Volodymyr Zelensky, rais wa Urusi, akatangaza, akasema nawaomba watu wa Magharibi, naomba mnipe silaha. Zelensky akaanza tena kuomba silaha kutoka kule Magharibi, lakini silaha tayari anazo, magari tayari anazo, Vifaru tayari anavyo. Tumeona kwamba vifaru aliletewa, magari ya kivita aliletewa, na yalipofika yakachomwa moto, mavifaru yakaunguzwa, magari yakaunguzwa. Sasa Zelensky eti anaomba tena silaha nyingine. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope ya Ukraine. Hao wanajeshi wa Ufaransa, hao wanajeshi wa Poland, hao wanajeshi wa Uingereza na Marekani walioko kule sasa wanafanya nini? Au ndo wameshazama kabisa kwenye matope, hawajulikani hata walipo, hata nyuso zao hazifahamiki, walikotoka wameshapasahau. Yaani makombora ya Urusi yanawafanya wasahau kwamba wao ni Wafaransa, kwamba wao ni Waingereza, kwamba wao ni Wamarekani. Yanawapiga wanajeshi hao, wanawaita foreign mercenaries in Ukraine. Milipuko kadhaa imesikika katika eneo lote la Kiev muda mfupi kabla ya mapambazuko. Makombora ya hatari ya Urusi yamepiga mji ule. Sasa hao foreign mercenaries, hao askari wa Ufaransa wanafanya nini kule? Siwazuie hayo makombora, hata hatuelewi. Wanasema kwamba shukrani kwa vikosi vyetu vya ulinzi wa anga, kombora halikuweza kugonga jengo la ghorofa. Hivi jengo halikugongwa, lakini mko gizani mpaka sasa hivi tunapoongea. Kiev, Kharkiv, Kharkiv ni giza tupu. Yaani Kharkiv wanalia na giza, ni makombora ya Urusi. Maeneo mengi ya Ukraini yanakabiliwa na ukosefu wa umeme baada ya mashambulizi ya makombora ya Urusi kulenga miundombinu ya nishati. Urusi sio kama Netanyahu. Urusi sio kama Israeli. Urusi anapiga miundombinu. Urusi hashambulii watu, hawezi kuua watu ovyo ovyo. Ni TANESCO ya Ukraini. Ni TANESCO ya Ukraini imeshaangamizwa, imesambaratishwa, hakuna umeme kule Ukraini. Milipuko 15 iliripotiwa Kharkiv. Kharkiv ni mji wa pili kwa ukubwa ndani ya Ukraini, na sasa Kharkiv hakuna umeme. Odessa hakuna umeme, na nyumba zaidi ya 53,000 hazina umeme. Ni Urusi, ni Ukraine. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope ya Ukraine. Urusi inaiangamiza Marekani, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza na wengineo wanazama kwenye matope kule Ukraine. Ni vita ya Urusi. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, alisema kwamba Urusi imerusha zaidi ya makombora 90 na kutuma ndege zaidi ya 60 zisizokuwa na rubani katika mashambulizi mapya. Sasa anaomba msaada Volodymyr Zelensky. Yamemkuta Volodymyr Zelensky. Volodymyr Zelensky haya yote matatizo ameyataka yeye mwenyewe. Urusi inaizamisha Marekani kwenye matope. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope kule Ukraine. Urusi inaizamisha NATO na washirika wake kwenye matope kule Ukraine. Ni vita vya Ukraine. NATO walijitolea. NATO wameamua kutuma pesa. NATO wameamua kutuma silaha. NATO sasa wanatuma na wanajeshi, wanaichokoza Urusi ili Urusi ichukie, itumie silaha za maangamizi za nyuklia. Lakini Putin anasema hebu subiri, mimi sianzi kutumia silaha za nyuklia. Nitatumia silaha hizo kwa muda ninaoutaka mimi. Sasa hivi kazi yangu ni moja tu, ni kuwachinja wanajeshi wote wa Faransa, ni kuwachinja wanajeshi wote wa Ujerumani, ni kuwachinja wanajeshi wote wa Marekani, ni kuwachinja wanajeshi wote wa Uingereza, ni kuwachinja wanajeshi wote wa kigeni. Ndivyo anavyosema Vladimir Putin. Hataki kuburuzwa na mtu. Amesema atawachinja, atawafyeka wanajeshi wote wa kigeni kule nchini Ukraine. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope kule Ukraine. Urusi inaizamisha NATO kwenye matope ya Ukraine. NATO hawana la kusema. NATO wamebaki wanahangaika, wanasema kwamba sasa hawana pesa, wanasema kwamba sasa hawana silaha, na sasa hivi wanahangaika kutafuta silaha za kujilinda wao. Wanaogopa Ulaya. Ulaya ina wasiwasi. Ulaya wote wana mashaka.
Wana wasiwasi kwamba Urusi itashinda, na Urusi ikishinda hawajui nini kitawakuta Ulaya, kwa sababu wao wenyewe ndo walioichokoza Urusi kwa kupeleka wanajeshi kule Ukraine. Wakapeleka silaha, wakapeleka vifaru, wakapeleka magari ya kijeshi, wakapeleka makombora, wakapeleka mifumo ya ulinzi wa anga, na vyote vikaunguzwa na Urusi. Sasa wamebaki wanahangaika. Hebu sasa ngoja nikwambie, Urusi inaiangamiza NATO kule Ukraine. Urusi inaizamisha Marekani, inaizamisha Uingereza, inaizamisha Poland kwenye matope ya Ukraine. Urusi inazamisha Marekani na NATO kwenye matope ya Ukraine. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.